Nilikuwa na ziara pamoja na kamati ya usalama pamoja na wajumbe wa CMT katika kukagua maendeleo katika wilaya yetu, hasa katika miradi kadhaa ambayo tunayo. Mmoja ni eneo la mradi huu wa dampo. Tumefika hapa baada ya kutoka kwenye kikao cha asubuhi tulichoketi na wataalamu wa afya ngazi ya jamii pamoja na maafisa watendaji wa kata na maafisa tarafa. Lengo ni kuweka mikakati na mipango madhubuti ya namna ya kuendelea kumaintain status ya jiji la Tanga kuendelea kuwa jiji namba moja au kinara wa usafi katika majiji masafi Tanzania. Na iko mikakati mingi tuliyoweka, yako maelekezo mbalimbali ambayo tumeyatoa. Moja ni kuhakikisha kwamba tunasimamia kikamilifu watendaji wa mitaa pamoja na kata wanasimamia kikamilifu maelekezo niliyoyatoa ya kila Jumamosi ya wiki kuwa ni siku ya usafi kwa jiji la Tanga, kwa kila mtu kwenye eneo lake kusimamia kikamilifu. Lakini tuka highlight maeneo ambayo ni ya msingi na ya muhimu, hasa maeneo ya masoko, maeneo ya mialo pamoja na maeneo ya machinjio, kuweka nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba yanaendelea kuwa safi na salama wakati wote. Na tumefanya pia ziara katika mwalo wa Deep Sea, tumejionea baadhi ya changamoto, yako maelekezo ambayo tumeyatoa. Tumeona baadhi ya makazi ambayo yamejengwa kiholela ya watu wanaishi, hatujui wanajisaidia wapi, lakini hatujui wanakula nini, wanakula wapi. Kwa hiyo tumetoa maelekezo na yanatakiwa yasimamiwe na watendaji wa ngazi za vijiji, ngazi ya kata na mitaa, pamoja na wataalamu wetu wa afya na watu wa uvuvi. Na nimetoa mwezi mmoja katika ile mialo kuiboreshwa, kuwepo kwa vyoo na kuwekwa kwa taa. Lakini nimetoa siku 3 kwa baadhi ya maeneo kuondolewa shughuli zinazofanyika. Kwa mfano, tumeenda pale tukaona kuna eneo ambalo ni la hifadhi ya mikoko, watu wamejenga, watu wanapika, wanafanya activities za kijamii, wanaua mikoko. Tumetoa maelekezo ndani ya siku 3 waondoke, wapishe uhifadhi wa mazingira hasa kwenye eneo la mikoko. Lakini yako makazi holela ambayo sisi tumejaribu kukaa pale kwa muda mfupi, tunaona si salama kwa watu kuendelea kuishi. Tumetoa maelekezo kwamba maeneo hayo yavunjwe, ili kama yanajengwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za uvuvi, basi yajengwe maeneo ambayo ni salama, yanaweza kuwafaa watu kwa ambao wanasubiri kufanya shughuli za uvuvi mpaka usiku. Lakini ukiacha hilo, leo hapa tumekuja kuona maendeleo ya mradi wa dampo, dampo letu la jiji ambalo limekuwa ni dampo miongoni mwa madampo ya mfano Tanzania, na tumebaini baadhi ya changamoto na nimetoa maelekezo. Mitambo ambayo ipo hapa ambayo mingine imekaa ndani ya mwaka mzima, ndani ya kipindi cha miezi 10, mingine miezi 6 haifanyi kazi. Nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi wa jiji kwamba mitambo hii ifufuliwe, mitambo hii ifanye kazi, na wale wote waliokuwa wanahusika kuisimamia mitambo hii ambao walipeleka kwa mafundi, ndani ya mwezi mmoja mitambo ikaharibika, wawasiliane na mafundi husika, mitambo hii irekebishwe kwa gharama zao. Tunataka tuone thamani ya madaraka, thamani ya nyadhifa tunazopewa, value of position.
Changamoto iliyopo kwenye ukaguzi amekuta kwamba mitambo haifanyi kazi na ni kutokana na kwamba mingi imeharibika na imetengenezwa, lakini mpaka nakagua leo kulikuwa bado mitambo hii haifanyi kazi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ametoa maelekezo kwamba ndani ya mwezi mmoja mitambo hii itengenezwe na ifanye kazi kuhakikisha kwamba dampo linaendelea kuwa safi na lifanye kazi ile ambayo ilikusudiwa kwamba taka ziwe zinahifadhiwa na zinateketezwa kwenye maeneo sahihi. Kwa hiyo hiyo imechukuliwa na tunaenda kulifanyia kazi. Mitambo hii inarekebishwa, kuna jitihada za muda mfupi na za muda mrefu. Tuna mafundi ambao wapo kwenye karakana zetu, vile ambavyo viko ndani ya uwezo tutawaleta mafundi wajaribu kuvitengeneza. Vile ambavyo vinahitaji utaalamu zaidi vitapelekwa kwa wazabuni ambao watakutengeneza mitambo hiyo.
Na kama kuna mmoja ambao umeharibika kama siku 3 karibuni, kwa sababu kuharibika sio kitu kikubwa sana, ni swala ya kifaa hicho inatakiwa kipelekwe ndani, kifunguliwe, kifanywe replacement, kama kitafanya kazi.